Wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram wa sayyiduna wa sayyidat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mpaka sasa wallahi la zilna ahyaan, mpaka leo tunapumua. Siku miongoni mwa siku Imam Ahmad ibn Hanbal katika aimmatil arba'a, Ahmad bin Hanbal ni mwanawachuoni mkubwa ambaye ndani ya Sahihi Bukhari na Muslim ndani yake unakuta hadithi zake nyingi, au kwa lugha nyingine Imamu Bukhari na Imamu Muslim wamemsoma Ahmad bin Hanbal. Na ukisikia Bukhari na Muslim usione kwamba ni watu wadogo wadogo. Imamu Bukhari ametokea kijiji cha Bukhara, Uzbekistani huko. Historia yake, ametembea miji 15 kutafuta elimu na amepata kusikia hadithi kwa mashekhe 1000 duniani, na kwa siku alikuwa akisoma darsa 12, jitihada ya hali ya juu kabisa. Na ameandika kwa mkono wake hadithi takriban 2000 na akapembua zile zilizokuwa thika kama 600,000 hivi katika kitabu chake, na katika wanafunzi wake wakubwa ni kina Imamu Muslimu. Kwa hiyo Ahmad bin Hanbal tukimzungumza ni magogo ya kielimu, wazee hawa. Siku miongoni mwa siku alisafiri, lakini kusafiriwa mpaka ukamkutia usiku sehemu, akaona sehemu salama ya kujihifadhi ni msikitini, akaingia msikitini ili alale. Lakini pale msikitini, unajua misikiti, kuna misikiti ya watu, basi akakuta msikiti ule kuna haris, mtu yuko harasa, mlinzi. Alipomkuta yule mlinzi pale, yule mlinzi ni kijana mdogo tu, wala haufanani umri wake na Imamu Ahmad. Akamwambia Imamu, vipi, mbona huondoki? Taka nzime taa nkalale. Akamwambia, mwanangu, nimeona nijihifadhi leo nilale hapa msikitini. Akamwambia, huwezi kulala hapa, sio pa kulala. Ndio hayo mambo ya kutuibia taa humo na saa msikitini. Nenda zako. Ambia fadhal, siwezi kuiba, nataka nimche Allah ndani yake. Akamwambia hapa utatoka. Kwa hiyo ikawa zogo. Katika zogo lile akapita muumini mle msikitini, akamwambia yule kijana mlinzi, huyu unayefokeana naye hivi si babako kabisa? Ambia hainihusu. Tatizo ni nini? Aondoke hapa, takalala hapa. Eti mzee, nini shida? Ambia nilikuwa nataka kulala katika nyumba ya Allah, lakini kijana ndo kanikatalia, lakini haina neno, acha tu nitatembea usiku. Ambia huwezi kutembea usiku, inshallah mimi nitakukaribisha nyumbani kwangu. Yule kijana akamchukua, alivyomfikisha nyumbani akampa sehemu nzuri kweli ya kulala. Akamwambia hapa utalala na toilet iko hapa, alafu alasha, chakula cha usiku, hii dina hii kula. Imamu Ahmad akamuuliza yule kijana, mbona ndugu yangu uniulizi hata nimetokea wapi, pengine mimi mtu mbaya? Akamwambia ndio mafundisho ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtu akirimiwe siku tatu simuulize kwanza. Baada ya siku tatu ndio unaweza kumwambia ayakhe Sheikh Kibano, wewe umetokea wapi? Lakini haraka haraka nikuulize ya nini bwana? Haifai. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu, mtu amkirimu mgeni wake bwana, na kumkirimu mgeni ni jambo kubwa. Mpaka Nabii Ibrahim alikuwa akiitwa Abu Dhifan, mtu wa kukirimu watu sana. Sasa akasema huyu kijana si mtupu, kasoma. Lakini imamu kwa tawadhu hakuonesha cheo chake msikitini wala huyu kijana kwamba mimi ni nani. Usiku wakati wamelala, yule kijana mwenye nyumba akaamka kuswali. Alivyoamka kuswali, baada ya kuamka kuswali tu, imamu akasikia viraa vile kuchungulia, akaona kumbe bwana mcha Mungu anasimama usiku namna hii na swala ndefu ndefu. Sasa akamwona anafanya istighfari nyingi, kisha katika istighfari zake akaanza kuomba dua, akamwambia ya Rabbi, Nimekuomba dua na kila ninalokuomba unanipa, na haya mambo matatu nilokuomba yote umenipa, kasoro moja tu, na ili moja ya Rabbi nakuomba unipe. Imamu wakati amechungulia yule kijana akamuona yule mgeni wake, akashtuka akamwambia, samahani bwana, nimejisahau, nimeswali kwa nguvu mpaka nimekuamsha, pole bwana. Akamwambia hapana, na mimi nimevutiwa, wala hujanikera, nimevutiwa na hicho unachokifanya. Basi njoo mgeni wangu tuombe Mungu pamoja. Akamwambia nataka kujifunza vitu kutoka kwako. Unasema Allah kuna mambo amekukubalia umemuomba, ni yapi? Lakini nimeona kabla hujaomba ulikuwa ukifanya sana istighfar. Akamwambia ndiyo, kwa sababu mimi nikimwomba Allah nikifanya istighfar, basi zile dua zangu huwa nazitakabali. Na akamuuliza, kwa hiyo dua zako wewe zinajibiwa? Ambia wallahi karibia zote nimemuomba Mungu hichi kanipa. Umemwomba nini? Akaanza kuyaorodhesha. Nilimwomba Allah nikamwambia hao wanawake wanaofitinisha watu mimi niwaone kama ubao ukuta, wasinishughulishe, ili Allah kanipa. Anayenishughulisha ni mke wangu tu. Na mabwana, dhikri ya Allah ikikuenea juu ya wanawake, wewe umeshinda. Nikwambieni kitu kimoja, Ibilisi ni mjanja na ni msomi na ana yakini kuliko mimi na wewe. So wewe utakiwa antumina bil malaika, uamini uwepo wa malaika, yeye kakaa nao jamban ala jambi. Uamini moto upo, pepo upo, yeye anaviona. Uamini manabii karibia wote amewatembelea. Lakini pia hampotezi mtu kwa ujinga ujinga, na anamuendea mtu kwa kadri ya mazingira yake. Sasa shekhe, Ibilisi hawezi kumpelekea bange, anajua hatovuta huyu kivyo vyote. Shekhe hawezi kupelekewa utapeli, ajua huyu hawezi kuwa tapeli. Lakini hapo kwa watoto, hapo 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 kwenye maimamu na maustadhi na mashekhe na wahadhiri, hapo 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 habari yake mzito, na ndo mtihani wetu. Ukipafaulu hapo, mashallah. Na linakera kwa sababu linatutia ila, hasa ukiwa mtu wa Mungu bwana. Yaani zina hata uifanye chini ya ardhi lazima itakumbua, labda ni hekima ya Mungu isikukumbue mbele ya safari, lakini hakuna ustadhi afanye jambo hili afanikiwe watu wasimumbue, hakuna hiyo habari. Lazima afumaniwe, lazima litokee jambo limuangaize angaize tu afedheheke, ili akome, ili awache, ili awache. Lazima aonwe, lazima aonwe. Sasa kupitia jambo hili akasema, hawa wanawake mimi basi ni shaki na inao, labda mke wangu. Akaambia tamamu, aya tuachane na yote, lipi ambalo Allah hajakupa? Asema kuna mwanachuoni anaitwa Imamu Ahmad bin Hanbal, nampenda sana, nafuatilia vitabu vyake, nasoma sana vitabu vyake. Sasa namwomba Allah nikutanishe naye kabla sijafa, angalau nimkumbatie tu imamu. Akamwambia yule mgeni kumwambia mwenyeji wake, wallahi na hilo la tatu Allah kashakupatia, imamu mwenyewe unayemtaka kumuona ndo mimi katika nyumba yako. Alifurahi kweli kweli, nusu afe. Akamwambia usife ndugu yangu, ndo mimi imamu. Raha iloje! Sasa sisi madarweshi tumejifunza kitu, kwa sababu tashabbahu ma'a kiramin fa in lam takunu mithlahum, tujifananize na hao walokufa walopita, japo visa vyao bwana, sisi kuwa kama wao ni muhali, so Allah aliwateua, lakini kujifananiza na wao ni kufanikiwa kukubwa. Kwa hiyo na sisi tumefanya istimbathi juu ya jambo lile, tufanyeni sana istighfar kabla ya kuomba dua zetu. Sasa istighfari ambazo itakiwa tuzifanye, ya kwanza tufanye astaghfirullahi alazim wa atubu ilaik mara 100. Ya pili tuseme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina. Hii la ilaha illa anta katika dhikri ya Nabii Yunus, wallahi ndani yake kuna maajabu ndugu zanguni. Ni dhikri ya pekee. Kwanza awaluhu tahlil, mwanzo wake Hizi tasbihi nikwambieni kitu kimoja. Unajua mtu akiwa safi, moyo wake ukiwa qalbun naqi, hata yale maneno yake anayoyasema wallahi yanaenda mizaji ya Qur'ani au yanakuwa Qur'an kabisa. Yani watu wema hawatamki tu kwamba washasema. Nilikuwa nataka nitumie dakika moja kuliko wiki iliyopita, lakini ndio Sheikh Saimu sasa kashakorofisha mambo hapa kwa kheri. Yani hawa waja wema waliopita, si unaona kama Umar bana, Mwenyezi Mungu wadaa alhaqun ala lisani Umar kana yantiqu biha. Sayyidina Umar alikuwa akisapotiwa na aya ya Qur'ani kila anachosema, kwa sababu moyo wake ulikuwa msafi. Hata ukiwa moyo wako ni msafi, waweza ukawa mubayini, ukatoa tu maneno kwa watu, watu wakajaji yale maneno ya Sheikh Shafii, wallahi si aya wala si hadithi, lakini kama wahai. Na ukiongea maneno yanawaathiri watu, yanawachukua watu, ni athari ya moyo uliokuwa msafi. Athari hiyo. Amir al-Mu'minin Umar siku moja anatizama tizama pale Maka, ambia ya Rasulullah, yani nikitizama hii hapa makamu Ibrahimu hapa, huyu mzee wakati anaomba dua Allahumma ba'ath fihim rasulan minhum yatlu, hivyo alipokuwa akiombaomba dua hizi, akili yangu inasema hapa ungetuamrisha tuswali hapa. Mtume akamwambia, wewe Umar bwana, sasa mimi nitakwambia ni vipi na wakati mimi sijaambiwa hivyo? Basi haujakaa muda ikaja aya, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Alifikiria tu, alifikiria tu. Na sio hiyo peke yake, sio hiyo peke yake. Hata siku moja akiwaona wale wakeze Mtume vile walivyovaa, asema ingekuwa ni fikira yangu mimi ningesema wakeze Mtume wawe na nguo zao tofauti hata na wake zetu. Ikaja aya ya hijabu, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ile kufikiria tu mtu alokuwa na moyo uliokuwa safi kabisa. Ni aya nyingi nikizitaja tutachoka, tutapotea njia, tuache hapo hapo. Lakini mwisho kabisa, sasa hawa mitume yale wanaoyazungumza si kwamba wanasema sema tu, ni maneno yana mizani mazuri. Kwanza wanajua balagha ya kuongea na Allah. Unamwona Nabii Ibrahim, yeye Allah ndo anayeninywesha na yeye ndo anayenilisha, lakini mwisho yeye atanifisha, atanihuisha. Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Wala hakusema fa idha amradhani. Angalia adabu hiyo. Hakusema Mungu akinipa magonjwa atanipa shifa. Umeona? Alisema wa idha maridtu, nikiugua mwenyewe labda kwa ajili ya mijidhambi yangu mwenyewe kwa matatizo, yani kana kwamba hata maradhi hayatoki kwa Allah. Kwa hiyo wana ndimi nzito. Sasa hizi ndimi zao ukizifuatisha katika yale matamshi unaweza ukafanikiwa sana, kwa sababu Allah ametuambia kule katika Safati, huyu angekuwa si mwenye kumtaja Allah hasa kwa sampuli hizi, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiama kingemkuta, kingemkuta. Kwa hiyo tasbihi hii awaluhu tahlil, katikati yake kuna neno zito la la ilaha illallah. Na Mtume kishasema afdalu dhikri, dhikri nzuri bora nilosema mimi na wale waliokuwa kabla yangu mimi ni hii la ilaha illallah, unaikuta humo ndani. Ausatuhu tasbihi, katikati yake kuna subhanaka, wa akhiruhu al-iqrar, mwisho kuna hiyo toba, kutubia, kuna toba ndani yake. Nabii Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wasalamu alimezwa na samaki, na yule samaki baada ya kummeza akamezwa na samaki mwingine. Alipomezwa yule samaki alommeza mwingine alienda chini ya maji. Wanawachuoni wanasema ile fanada fi dhulumati lailati dhalma ni kiza ambacho si kila samaki anaenda umbali ule, kwa sababu ukiingia kwenye maji kama mita kadhaa hivi, ukiona mikono yako waiona, lakini kuna umbali ukifika giza, hata samaki wanaokwenda kule wana vitu kama taa kwenye macho yao, ndo wanaenda kule. Kwa hiyo kaenda umbali mrefu sana, atarudi lini? Hata yeye mwenyewe alikuwa anajua ashakufilia mbali, lakini alipokuwa kule chini akasikia kwa mbali samaki au viumbe vinamtaja Allah, naye ndo akapata fikra Akauliza nini hivyo? Ni viumbe wanaonitaja. Akasema basi na mimi naweka historia katika tumbo la mnyama huyu, atoweka yoyote duniani mpaka kiyama. Ndio maana yule Abul Yazid Bastami alipoulizwa swali, ma huwa sabru qabru alladhi sara li sahibihi, kuna kaburi lilitembea na mtu wake, akasema sio kaburi, ni yule samaki alommeza Sayyidina Yunus. Alhasiri akaanza kufanya huu uradi, akausoma sana huu. Faida yake Allah anasema fastajabna lahu, tulimuitikia kilio chake na aliondolewa kwenye ile tumbo, alitemwa baadaye. Sasa wataalamu wetu wanasema ukiisoma mara tatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na Mtume katusisitiza kwayo hii, basi ukisoma mara tatu inshallah ndani ya siku tatu kile ulichoomba Allah atakupa. Lakini ikasemwa tena, maana sisi tunapokea mpaka maneno ya mashekhe. Ukisoma mara 110, na wallahi mimi nilijaribu kufanya hivyo, ndani ya masaa 12 unapewa kile ulichoomba. Nilipata jambo ambalo sijawahi kulibainisha na silibainishi, au sijui nilibainishe au acha tu libaki hewani. Basi jambo hili kuniondoka labda miaka 100 ndio lingeondoka. Zito kweli kweli, yani lilinichanganya sana. Baada ya sala ya alfajiri nikaisoma uradi huu mara 110, wallahi wabillahi watallah, yani ile saa 12 asubuhi likawa limeisha lile jambo. Nilishangaa sana, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa. Kwa sababu ni kubwa, naweza nikalitaja hata na wewe ukaanza kulia sasa hivi ikawa balaa sasa. Lakini kiukweli ni jambo kubwa sana. Mpaka leo sisahau fadhila za Allah. Anasema penye imani pana njia. Kwa hiyo hii ifanye, isome. Alafu fanya istighfar nyingine, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni au fa'fu anna ya karim, ifanye nayo mara 100. Alafu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, isome nayo mara 100. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, hii nayo isome mara 100. Alafu nyingine isome mara 10 au mara 100 au mara 1000 au mara 1440. Isome sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sala ziko nyingi, kuna salatu nurania, kuna salatu naria, lakini pia kuna salatu ibrahimia. Sawa, hizi zote zile zifanye, zile zisome sana hizi sala hizi. Sasa hizi sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya katika muundo huu, hasa ukiwa una jambo umetatizika, kaa isome siku 7 mfululizo kwa idadi yako, au siku 21 mfululizo, au mwezi mzima mfululizo. Shekhe wangu, hata kuwe na jambo gani litapita tu, wallahi litapita tu ili jambo kwa uwezo wa Allah. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapawa, inasaidia, ina kheri. Na hata nami mwenyewe siwezi sema mengi, lakini kwa sala tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii sina wasiwasi nayo. Si unaona hata wale watu wanaoshiriki sana hafalati za maulidi hakuna ushehe sana, lakini kwa sababu tu ile ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jaha inakuwa kubwa, dunia inakujaa, baraka inakuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo pia as-salatu ala nabii ni kitu ambacho ni muhimu sana watu wakifanya. Sala za Mtume zinaondosha maradhi na kadhalika. Kisha tukasema pale msikitini na mambo haya matano. Katika tafiti yangu haya ni mambo makubwa mabwana. Jambo la kwanza, adhabhu lillahi. Ili ufanikiwe, wallahi jitahidi sana kuchinja. Jamanini, kuchinja tumekuachia wenyewe, mpaka waganga ndo wamelichukua ili jambo la kuchinja. Na leo shekhe akionekana anachinja sana huonekana kama anatoa makafara vile. Lakini Sheikh Abdurrahmani kuchinja, yani ile physically nimeona kuna habari kubwa sana. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hata sisi ametuchinjia siku ya Eidul Udhiya, idi ile, umuhimu wa kuchinja, so ndo asili ya vichinjo. Basi kwanza ile idi kubwa inakuwa tofauti na idi ndogo. Idi kubwa inakuwa fupi, sabihi isma rabbika kidogo. Na ile idi kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kule huwa hali chochote tofauti na idi ndogo. Yaani hekima yake awahi kuja kula zile nyama zile. Na ile idi kubwa ile ndio maana baada ya sala ndio watu huchinja. Kwa hiyo sio vizuri mara idi hiyo hutuba ndefu, swala ndefu mpaka watu saa 4 hamjatoka kwenye mswala. Mtume aliwakuta watu wamechinja kabla ya sala. Akaambia hii ni sadaka tu kama katika sadaka zingine. Ndio maana mnyama wake atakiwa awe bora asiokuwa na ila. Na ndio maana umuhimu wa kuchinja, hata mwanamke kama anaweza achinje, asiwe tu na huruma kamwachia mnyama akawa anateseka. Umuhimu wa kuchinja, Saida Fatima aliogofya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kasimame kashuhudie kichinjo chako pale, na ukifika sema maneno haya, inna salati wa nusuki wa mahyaya, hivyo sema maneno haya, na kwa kila tu tone unasamehewa madhambi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akichukua kondoo wawili wenye pembe walokomaa, akiwachinja akasema, huyu li Muhammadin wa li ali Muhammad, huyu namchinja kwa ajili ya masharifu familia yangu, na huyu wa pili nachinjia umma wangu. Umeona umuhimu wa kuchinja huu? Aliwaambia masahaba kila unywele ni sadaka, ni ujira mkubwa. Sasa amali ya namna ile ya kuchinja ilivyokuwa na umuhimu, mpaka akasema kwa asiokuwa na uwezo ni sunna muakkada. Wanachuoni wakasema kwa mwenye uwezo ni jambo la wajibu kuchinja. Kwa sababu leo kuchinja tuna na ubora uchinje mwenyewe hasa. Mtume kachinja bwana. Lakini kwa sababu leo jambo hili la kuchinja, hata zikija zile udhuhia, unakuta ustazi ushakabidhiwa ng'ombe 500 unasimamia tu kila mtaa. Mshachukua nyama je? Mshachukua. Kila siku wewe unasimamia, lakini wewe hujachinja, unasimamia za watu. Lazima uchinje na wewe. Na hapo tuko mbele kweli kweli, tunachinja huko bana, tunatoka nyumba. Wewe umechinja lini? Na wallahi wengi kuchinja tunaweza. Unaona simu kama hii 300,000 ya akhi. Mbuzi ukifika hapo Vingunguti 90,000, laki. Kingamuzi unalipia kila mwezi, unalipia 150,000 kingamuzi. Ndio ushindwe kambuzi. Sasa huku kuchinja, ukichinja ili jambo pia linafungua sana maisha yako. Chinja. Si unaona hata watoto tunawafanyia hakika, zinakinga na watoto na mambo mengi kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza, dua ya kimatendo ili ufunguliwe, usiwe bakhili. Piga piga kamera zako. Umepata kalaki kako, sema inshallah nachinjia kamera zangu. Siku mbili tatu umefungua studio. Wewe utabakia hivi hivi, mara leo sina betri, mara betri imekufa. Umeona bwana? Lazima uchinje. Uone ule umuhimu wake. Alafu wewe cameraman ndio unasikia sana mawaidha, lakini yanaingia huko yanatoka huku. Chinja bwana wewe. Kuchinja ni jambo moja muhimu sana. Lakini alhamdulillah walokuwepo wote hapa washawahi kuchinja, tena wanachinja mara nyingi sana. Wanachinja sana sana sana. Jambo la pili, amali ya pili muhimu sana baada ya kuchinja, na hili leo ni janga, silatur rahimi, mabwana kuunga kizazi. Tumekatana. Leo ukimtembelea mtu nyumbani kwake, wallahi wamejaa mashemeji zake, ndugu wa mke, ndugu zake hamna. Kwenye studio yake kuna marafiki zake, ndugu zake wapo vijijini, wala hana mpango nao. Ilikuwa kaleka kamera kako, yule kijana unayemtuma mtafute mdogo wako, nenda kule kwa Shemaiko ukarekodi mdogo wangu, tupate pate, mfundishe kazi. Lakini unakuwa kama mchawi, utaka ujue peke yako, yaani yeye hajui chochote, hajui kuedit. Hii ni ajira kubwa. Mshike. Una mdogo wako, mpenyeze penyeze pale, panaitwa wapi? Kiblateni pale pale studio pale, naye apate sehemu. Kaa hapa mdogo wangu, tupige kazi kama hizi. Uwe na kazi kama hizi. Si unaona kama shehe wetu Sheikh Abdallah, vijana wake, ndugu zake wote. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo jambo la ndugu kuunga kizazi ni jambo muhimu sana. Lakini badala yake sisi ndo tunakata koo na tunawasema vibaya ndugu zetu. Si vibaya kukaa na mashemeji, lakini usisahau pia ndugu zako. Baya zaidi si ndugu, wale wazazi. Yaani wallahi utashangaa kuna mtu hapa ukimuuliza mufaja, Lini umempigia babako simu? Ataanza lini? Sijui ilikuwa mwezi jana, she sikumbuki. Hata kajisenti. Na ukimwambia nakutumia chochote, nenda hapo Tigo Pesa, anaenda mzee watu, afu ukifika unamzimia simu. Mbona una dhambi kiasi hichi? Mpaka kuna wazee, ah, vipi kashakutumia huyu mzee? Ah, huyu huwa hatumagi huyo. Huyu ataniambia tu nenda, na hatumi. Kwa hiyo wazazi, kuunga kizazi ni kitu cha umuhimu sana. Alal aqali usiwe unagombana na ndugu zako. Si kwamba wanakupenda kweli, ndo wanaokufuatilia fuatilia, lakini nikwambieni ukweli, zimwi likujualo halikutafuni likakumaliza. Jamani, ndugu ni ndugu, hata awe kama mtoto wa jicho. Ndugu hapewi talaka. Mke mnaweza mkapendana ipasavyo, ugomvi ukizidi mnaachana, lakini ndugu yako piganeni muane, bado nyie ni ndugu, hamwezi mkakatana kabisa. Na nikwambie live sasa hivi sasa, wewe Mungu akuhifadhi, umeugua figo moja imekufa, alafu uambiwe unatakiwa uchangiwe figo moja, mpelekee shemeji yako akuchangie figo uone habari yake. Mkeo anaweza asikuchangie, lakini wallahi dadako anaweza akatoa figo yake. Ndivyo sivyo jamanini? Hivi sasa we mambo yako super, tembea na gari, manake tukiwa na mambo mazuri, ulipotoka kijijini unakuja hapa mjini, yani mshamba, una mbele huna nyuma, umefikia kwa ndugu zako, umefikia kwa mjomba, umefikia kwa blaza, ulipopata pesa tu basi hawafai tena, unatafuta marafiki wapya wa kula nao. Una marafiki kama wote, lakini ndugu hamna. Ukishaanza kuhangaika, kata mgonjwa wa figo, kata mgonjwa wa kensa, mgonjwa wa ukimwi, wote wale wanakukimbia, hata mke anakukimbia. The end unaambiwa mpelekeni huko Uzaramuni, kuna dada yake, na unapelekwa, huna maana tena, wallahi hakutupi. Unamkuta analia tu, anakupokea. Kwa nini unadharau ndugu zako? Ndugu yangu, acha roho mbaya kama ya nyoka, shika ndugu zako. Yaani kuna watu utawashangaa eti mujahidina, likitokea jambo kuna shekhe anaumwa, mbio mbio kashafika hospitalini, shekhe wetu bwana tusaidiane, jamani kuna chama huko cha kuwasaidia watu mahospitalini, lakini shughuli za ndugu zake haendi. Ndugu yao wanaozesha umuoni, mpaka msiba ndugu yake, mpaka huyo haonekani kwa mambo ya ndugu. Hasa Muislamu gani wewe? Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza Wahshi ibn Harbu atafutwe kwa sababu kamuulia ndugu yake Sayyidina Hamza, atafutwe. Na Mtume alisikika akilia kwa sauti baada ya kuona ndugu yake kauawa. Ndugu mshike. Kuna yule muuaji mkatili sana Hajjaj bin Yusuf, alimchukua akhun wa zaujun wa ibnun, kahukumu familia moja, mwanamke mmoja, kamwambia we dada, leo mumeo tunamnyonga, mtoto wako tunamnyonga, kakako tunamnyonga. Yule dada alilia kweli kweli sana, akamfuata mfalme akamwambia, naombea radhi, hawa ukiniulia mimi basi nabakia yatima. Yule bwana akasema lazima niwamalize, ila chagua mmoja tu aachwe, mtoto wako au mume wako au kakako. Akasema kama hakuna budi basi waue, niachie kakaangu. Mfalme Hajaji akashangaa sana, mimi nikajua angalau utamwaza mtoto wako au mume wako. Akasema hapana, siwezi kumwaza mume wangu, so mume wangu ukimuua, inshallah nitaolewa, nitapata mume mwingine, na hata mtoto wangu ukimuua, inshallah nitakuja kuzaa mtoto mwingine, lakini ukiniulia kakaangu mimi sitopata tena kaka mwingine. Angalia thamani ya ndugu. Hajaji na uuaji wake asema kwa maneno yale ya hekima, basi wote nawaacha, wote nawaacha. Simama brother na ndugu zako. Simaanishi ndugu zako uwazuri, wachawi wako umo umo, wakorofi wako umo umo, mahasidi wako wako umo umo, lakini wewe usiteleze, waache washindwe wao. Imsahil khata lilukhuwa wala tamsahil ukhuwa lilkhata, futa kosa kwa ajili ya undugu uendelee. Sasa kaka gani huyu anamtongoza mke wangu? Sio tatizo. Futa kosa kwa sababu ya undugu. Usivunje undugu kwa ajili ya kosa, kwa sababu hata wewe unamkosea Mungu mengi tu, wasiokosa nani? Mungu tunamkosea. Unashangaa wenzio kukukosea, acha wakukosee bwana.
Cheka nao, wape meno, alafu utaona Allah atakavyokukunjulia. Ili jambo baada sasa ya kuchinja, jambo la pili ili ufungukiwe, brother, ndugu zako popote walipo watafute, na kwa kifupi tu shirikiana nao mambo yao. Ndugu kafiliwa, basi ukifika pale kwanza ushehe wako weka pembeni, mara unachimba mashimo, unateza turubai, unafanya hiki, unafanya kile, ionekane kweli vipi ndugu zake. Na kwenye ajira kama hizi una kilinge chako cha tiba, ndugu zako. Na kwenye masala ya elimu, haiwezekani wewe umesoma peke yako, ndugu zako wote madarweshi, hawana mbele wala nyuma. Waingize wasome. Umepata nafasi ya kwenda kusoma nje Masri, hakikisha na mdogo wako na kaka yako na nani, familia hiyo, mpaka umwambie mmoja, wewe unazaliwa na nani? Sisi kwetu tuna mambo haya bwana. Mvute, kaa naye. Utamkuta mtu akipata nafasi serikalini ndo basi hasaidii ndugu zake, pengine yeye ni askari, ndugu zake wakipata tatizo ndo anaweza akapiga simu kwa wakubwa, fungeni hao, poteza hao. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema dada yake sijui alikuwa Ikulu, sijui alikuwa wapi, akasema yeye ni kweli dada katufungia vioo, hata kunitafutia mimi kaka yake nafasi nikaoshe vyombo tu vya kubwa, kashindwa kufanya hivyo, kashindwa. Lakini kuna watu wengi kaabeba, na sisi tuna tabia hizo. Marafiki tumewajengea sana, marafiki tumewapa company. Yani ukiambiwa huyu ni mdogo wake tajiri fulani, wewe utacheka, utashangaa. Utashangaa. Sasa mtu anatupa mpaka wazazi bwana. Sasa ndugu, la pili. Lakini jambo la tatu, kulishana. Kulishana chakula. Nabii Ibrahim alayhi salam ameitwa Khalilur Rahmani liit'amihi ta'am, kwa sababu ya kulisha tu. Uwamba wake wote ni kualisha watu chakula. Chakula kina baraka kubwa sana. Chakula kinaita, mtashangaa hata zile hukumu hukumu kubwa za Allah. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, si ndio hivyo? Lakini sehemu nyingine pakasemwa wale ambao hawawezi kabisa kufunga kwa sababu ya uzee au afya mbaya, faitaamu 60 miskina. Mmeona nafasi ya chakula hii? Yaani yule mtu ambaye hawezi kufunga tena, yeye alishe tu, sio aswali kiamu tu, kafara yake alishe watu. Alomfanyia mke wake dhohari alishe watu. Akilia maisha magumu, Mungu asema kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala ta'amil miskin. Watu walishwe vyakula. Ukiwalisha watu vyakula ni jambo moja ajibu sana zuri. Ndio maana ukifika mwezi wa kwa chakula unaona watu hawana nguvu, wako hoi, Na wengine ingetangazwa bwana ibada ya somo imefutwa, basi ungesikia vigeregere mtaani, kwa sababu kula habari nyingine. Ndio maana mtu hata kuomba msaada kwamba shekhe nisaidie, nalala nje, shekhe nisaidie, bali kila muombaji ana shida ya watoto, lakini akwambia hatujala, sijala kabisa. Ukimkuta barabarani akwambia njaa. Umeelewana vizuri eh? Pia kuna mtu wangu wa karibu maskini, lakini hakuwa sawa. Njaa ilimuuma, akapita sehemu akaona kuna watu wanafanya khitma. Alipofika pale akaona ili nipate chakula, akajifanya bubu. Watu jamani jamani jamani, mpeni chakula bubu. Masiatil kadhib ya nisyanu. Akapewa chakula akala vizuri, akapewa maji akanywa. Maji alikuwa hajapewa. Alipokula sasa biriani ile ikamkifu, sikajisahau. Akasema naomba maji ya kunywa. Ambia Njaa ilikuwa kali, bubu kasema. Bubu kasema. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, waslih baina mutakhasimatain, kusuluhisha watu au kuwa na msaada na watu. Sawa, saidia watu. Usimkute mtu yupo kwenye kikwazo ukamwacha. Usiwakute watu barabarani wanaruka, wewe weka ubao pale wakanyage. Usione kichuguu kiondoshe. Mfano kama hivi viti, kuna kimoja kilikuwa kina msumari viti hivi, nafikiri ni hichi.
Sasa mtu bwana, kumbe kuna kamsumari, afu ananyamaza. Kaliponitoboa, akimwona mwingine anaenda kukaa anacheka pia, sikilizia. Umeona, usiwe hivyo. Baada ya pale hebu lete tukaondoshe aka katamuumiza mtu. Umeona, ushapata kapo bado eh? Si unaona kameachwa? Si unaona shekhe kashtukia pale. Sasa hapo asubiriwa mtu akae, alafu analeta ile mada ya kujiongeza kwamba ukijiongeza unawezaje kukalia humu bwana? Mtu akitobolewa humu mna msumari, mbele hapo sio pa kukaa shekhe, kiti kinakaliwa huku. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo sasa jambo jingine, ili Allah, inna Allaha fi auni al-abidi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie mambo yako na wewe uwe na msaada na watu. Jambo la mwisho la tano ndio hiyo kujitupa qiyamul laili. Hili jambo la kusimama usiku ni jambo la kheri, ni jambo kubwa, hadith wala haraji. Lakini mimi na wewe tukiulizana mara mwisho kusimama lini usiku, utasema ilikuwa bwana Ramadhani ya 27 kwenye mkesha wa Lailatul Qadri. Na ukija hapo msikitini kwenyewe unauliza, shekhe, leo vipi mkesha upo? Naambia yeye mkesha upo. Na unauliza daku litakuwepo? Naambia leo daku hamna, inshallah mimi naenda kuhuisha nyumbani. Unaenda kulala nyumbani. Kwa hiyo pia kukesha usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kwake ni faradhi, akajalia kwetu sisi ni jambo la sunna, lakini ni ibada ambayo inafungua kweli kweli. Kwa hiyo haya mambo matano haya ni mambo ambayo tuliyazungumza kule msikitini, na mimi binafsi ndo ninapoadjust. Yaani mimi haya mambo mara kwa mara napenda kuyafanya, na mfano wake alhamdulillah, nashukuru leo tayari nishamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nashukuru leo nishachinja, lakini nashukuru leo pia nimepika kwa ajili ya watu kwa kadri ya kile ambacho Allah ameniwezesha. Lakini pia nashukuru usiku wa juzi na jana tumesimama usiku vile vile kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunamshukuru Mungu kuanzia leo tumewasaidia watu na kuanzia jana. Sasa haya mambo tukiyafanya haya yanazidisha. Na kwa nini tumeyasema? Kwanza ni wajibu kuyasema, na umma huu ni wa kuambukiza ibada. Kila jambo unaolifanya lazima iwe na intishari al-ubudiyya, kuyatangaza haya mambo, usibakie nayo peke yako, lakini ndio hiyo ahibba linnas. Baada ya kuyasema hayo tushamaliza. Baada ya kuyamaliza hayo, kuna kitu kimoja cha hatari sana, mashallah. Haya ni maji haya. Maji haya nayaweka humu kiasi, nikiweka kama hivi, hii ni nusu kikombe. Hii ni nusu kikombe maji yangu haya. Ukiona bwana mgongo unakuuma, mgongo unauma kweli kweli, sawa. Ukiona bega linauma, sawa eh? Ukiona kifua kama kina madono, alafu kinatokwa na jasho, alafu kuna kiungulia mpaka unahisi kupiga kelele, alafu ukiona unasikia kizunguzungu, alafu ukiona unakula unajaza tumbo lakini ushibi, alafu ukiona ukilala kuelekea juu hivi unapaliwa acidities mpaka vinatoka puani. Yani ukiona una tabia hii, vitu vinatoka usiku, I say hapa panakuwa pachungu sana. Alafu ukiona unahisi harufu ya damu, unaona harufu ya damu, alafu unahisi humu mna madonda. Alafu ukiona kuna baadhi ya vitu vyenye monocotyledon nyingi kama wali, kama maharagwe, ukivila au kama yale mahindi ya kuchemsha ulali, unaumwa vibaya sana na tumbo na linajaa, linakuwa gumu kweli kweli. Na ukiona kama baba umepoteza ufanisi katika mambo ya faragha, na ukiona ukienda kujisaidia unatokwa na damu nyingi we, au unatapika damu nyingi we, au unatokwa na kitu cha hatari kinaitwa mgoro, hemorrhoid, mashakir, bawasir. Usiende kulia wala kushoto ndugu yangu, wewe umepatwa na maradhi yanaitwa ulcers chronic, madonda ya tumbo, na haya madonda ni hatari, hadith wala haraj. Dawa namba moja duniani Hii dawa ya hatari, ukipata kuku wa kienyeji ukachukua ile firigisi yake ukatoa lile ganda lake ukalianika kwa mwanga wa jua, lile jua lile la mchana, lisiwe lile la asubuhi, lile la mchana, yani ule wakati uliokatazwa kuswali, ule mchana ule ule wakati, maana kuna nyakati tatu tumekatazwa kuswali na kuzika. Sasa jua la pale ukianikia pale ikakauka, ukaisaga ile ikatoka kama unga. Allahu akbar! Madokta wengi wanajua habari yake. Yaani mtu huyu hata vidonda vya tumbo mpaka ataka kufanyiwa operesheni, yaani akinywa mpe dakika 10 mzima, mpe dakika 10 mzima kabisa. Kuna mimea mitatu ya hatari uijue: avocado, kuna maparachichi, sijui Kiswahili tunahitaje, Wasambaa wenzangu wanajua, anaitwa vidobweko. Ile mbegu ya kidobweko, Sheikh Jafari anaijua kidobweko, unaisaga ule unga wake, hiyo moja. Alafu kuna mti unaitwa mremela, una majina matatu, au unaitwa muegea. Acha yale magome, kuna ule mzizi wake. Hivyo vitu ukivipata hivyo ukamiksi na vitu kama alkasusi, kama mdalasini na vitu kama sita hivi, ukimiksi ukatengeneza kitu kimoja kinaitwa amradhu batnia, maradhi ya vidonda vya tumbo. Kuna yule mkorofi H. pylori ambayo unakuta ishu ya michubuko tumboni, H. Pylori, habari yake kubwa sana. Basi hapa anasema kama kuna mtu ana madonda, kwanza mtu mwenye gesi hana nguvu za kiume, mtu mwenye kupata choo kama chambuzi hana nguvu za kiume, mtu mwenye madonda ya tumbo hana nguvu za kiume, na kama ni mwanamke hana testi katika tendo la jimai, mwili ushapoteza network. Sasa hatari iliyokuwepo inatengeneza gesi kali. Ile gesi ikipita kichwani utaumwa na kichwa, utazunguka dunia nzima. Maradhi ya kichwa hayaponi, lakini ni gesi. Ikipita kwenye mishipa ya moyo unaweza kusema unapooza sasa hivi, mkono unakufa ganzi, unauma we, moyo unauma mpaka kama unafyatuka, kumbe ni madonda ya tumbo. Ikipita gesi kwenda chini unapata maradhi ya hemorrhoid. Sasa ile maradhi ya hemorrhoid unaanza kutibu bawasiri haziponi, kumbe ishu yako we ni madonda ya tumbo. Sasa vitu hivyo vilivyochanganywa na ziada, dawa hii bwana nimeitengeneza hii dawa. Hii dawa nimeitengeneza, ushahidi wake nimetibu watu wengi sana, mpaka wa karibu. Sio watu wengi sana, walokuwemo humu humu tulokaa hapa wengi wengi sana. Hii dawa kila ninayempatia akirudi tena, basi hurudi na hivi vikopo. Hii dawa nitaka siku nyingi kubadilisha stika yake, lakini inakuwa ugomvi na watu. Yaani ukibadilisha, mimi sitaki, nitaka ile. Si ndio mimi natengeneza, nimebadilisha tu kuboresha. Mbia, ile ile mtu ameshika hivi. Hii dawa hii ina mwaka wa 10 na hii dawa hii. Tena ilivyokuwa ya hatari, na figo ndani yake inatibu. Sasa dawa hii unaweka kijiko kimoja kama hivi. Umeona hivi tu. Yaani hapa ushastareka. Ndio umsikie mtu anaumwa we, anaumwa. Alafu uzuri wengine inacheza na allergy ya ngozi. Kimwona mtoto sijui nini, sijui mapunye manini mapele, mpe hii dawa hii. Safi kabisa. Unakiungulia, sijui una kitu gani, unakoroga kama hivi. Kubwa tu mtegemea Allah. Miti mizuri, usifanye mchezo na firigisi ya kuku bwana. Yaani hiyo yenyewe tu ukishachukua ndo ushamaliza mambo yake. Sasa ukishakoroga kama hivi, hii miti hii tena nikikwambia labda hiyo alkasusi tu mingi ya humu humu Tanzania. Alafu sasa tunazo dawa nyingi za madonda, lakini sio dawa baridi, zina changamoto, uchungu mdomoni. Yaani hii kwanza ina kaharufu fulani, maana ukipata ule mwegea yenyewe una ladha kama udongo. Unajua udongo una madini fulani, hata wajawazito wanakula kula udongo. Sasa unasikia kuna kamnukio fulani hivi. Mpaka useme hii dawa au chakula hichi, lakini ndo unapona kabisa. Maana tushaaminishwa dawa bila kuwa chungu Uponi. Na unakunywa dawa mpaka mnatafutana. Na unakunywa kila nini? Safi kabisa. Baridi, baridi. Miujiza yake. Hata unywe chupa 10 kama hizi haina side effect yoyote. Kwa sababu hizi ni mfumo wa lishe. Dawa ya amradhu batnia ni suluhisho ya wageni wetu walokuwepo hapa. Maanake hapa tunaweka mabiriani yetu, mtu anasema mimi kila tu naanza kupata tabu. Upate tabu ya nini bwana? Mizizi hii ipo. Hii mizizi. Zamani ilikuwa kila wallahi, lakini hili na hapa. Ilikuwa kila nikimtumia mtu dawa mbali, Ulaya wapi, kaniagiza dawa za nguvu za kiume, basi na hii naiweka ndani. Umenzidishia dawa moja, nikamwambia itumiwe. Basi nilikuwa naifanya inajitangaza kwa njia hiyo. Watu wameijua bwana. Watu wamejua dawa hii. Dawa ya pili sasa. Hii dawa ya pili hii hata siisemei. Lakini dawa hii mimi nilikuwa sijui kama ina mambo hayo. Nimeenda kuyajulia Tabora. Zamani ilikuwa nikienda misikitini nasimama pale nje, nikisimama pale nje alafu namwambia kila muumini anayetoka, namwambia shekhe kidogo kidogo. Namwambia kama hivi, Sheikh Slim onja kidogo.
Kidogo inatosha.
Tena nyingi sana hiyo. Hiyo hapo anatumia watu wawili. Umeona? Mimi hata sisemi. Anayeonja atasema tu ni dawa ya nini. Umeona habari yake? Sasa wewe nimekupa upe ikramu umeonja, haya onja na wewe. Habari yake nzito. Hii dawa hii mimi nilitengeneza kwa ajili ya kutibu kitu chengine. Maanake nilienda sehemu Urambo Tabora. Nilipofika pale nikamwambia Waislamu nimetoka Dar es Salaam nimechoka, lakini kila mtu aonje akakadawa, afu kesho tutakutana, alafu tutaongelea mambo ya madawa. Wa mwanzo ni mzee. Akanambia shekhe, ile dawa inauzwa shilingi ngapi? Nikamwambia kwanza ya nini? Si ya nguvu ya kina baba ile. Nikamwambia ah! Nikamwambia imekuwaje? Na mimi sijai kutengeneza kwa habari. Ambia dada, ile dawa nipe shekhe. Jana nimekuwa kijana. Nikamwambia mzee unanipamba kweli. Akaja mwingine ambia bwana hatari. Mwingine akaja akanambia shekhe wangu mimi nilikuwa choo cha shida sana. Na wakati dawa nimeitengeneza kwa mambo mawili tu, kumbe inatibu mambo mengi. Dawa niloitengeneza sababu yake ya mwanzo, Sheikh Abdallah, wale watoto wagumu kuhifadhi. Hii ni kwa ajili ya kumbukumbu na kuweka memory na maradhi ya kusahau. Ni kadogo kamechanganywa dawa 13. Sufa zote ziko mle, habasoda zote ziko mle, menthol zote ziko mle. Lakini ugonjwa wa pili mama nilotengeneza, kifua chochote, mafua yoyote, iwe kifua cha mshipa unakoa ko, ko. Lakini pia nimewatengenezea wasomi wa tajwidi. Si mnaona inavyosafisha. Yaani sasa hivi ulikuwa mzito po unaona zote zinafunguka. Basi mimi huwa nikipata vumbi napatapata mafua haraka. Siko na allergy. Mafua tu. Basi utakuta napiga chafya kama zote. Lakini nawaambia watu naenda darasa. Wewe utaenda kukaaje ukae kamera na mafua hayo? Angefika pale nikilamba tu nafanya darasa bila wasiwasi. Umeiona eh? Hiyo dawa hiyo amradhu inaitwa sadiria hiyo. Inaitwa sadiria. Na sasa hivi ukiila kama ulikuwa una njaa inakata kwa muda. Inakata kwa muda. Hauwezi kubaki salama, yani ukiinywa lazima utaisikia. Lazima utaisikia dawa hiyo. Naomba hicho kijikopo chake niwaoneshe wapenzi watizamaji vitu vya kuonjaonja. Vitu vya kuonjaonja. Umeona? Habari yake mzito. Sasa maajabu yake, hichi kidawa si ni kidogo, wanatumia watu 20. Alafu ina uwezo wa kukaa miaka 2 bila kuharibika. So ndani yake ina asali. Si unaona hapa wote tunaweza tukajitibia vifua Maanake hivyo ulivyokunywa wala una tamaa kuongeza tena, si ndio hivyo? Wote hapa tumeenea. Sasa angalia kilichotumika, hata nusu bado. Kidogo tu. Sasa kidawa kama hichi unashindwaje kuwa nacho nyumbani? Watoto mafua mafua na nini unakiweka ndani. Hizi rasilimali za Kiislamu hizi. Tunaye mtume wetu na maarifa yetu ya tib kama hizi. Yani kuna ustadhi mmoja bwana nilimuelekeza tiba akasema, yani kabla sijapata biashara, faida niloipata ya kwanza familia yangu. Kila kinachotokea tunamalizana wenyewe. Haya. Halafu nimesahau. Nilivyoona hii glasi nimekumbuka, lakini inshallah na promise ili wiki ijayo tutaenda sehemu kutakuwa kuna harusi kwenye Ijumaa. Namba zetu ndio hizi. Wiki ijayo tutatafuta na dawa za makameramani kwa ajili ya macho macho kuangalia sana malaptop. Tapatia, lakini si bure inshallah. Tumefahamiana jamanini eh? Si bure. Si bure. Habari zake nzito. Na sasa nilitaka kusahau kitu kimoja. Ya kwangu ni haya, Shekhe, ya kwangu ni haya nishamaliza, lakini pia kama nishamaliza tunao mashehe wanne, lakini naomba tuwape nafasi mashehe wawili. Tunaye Shekhe Jafari, tunaye mzee wetu Shekhe Abdurrahman Slim, baraka yetu, shifa yetu. Lakini inshallah tuwape alal aqalli shekhe wetu kutoka Kenya, mhadhiri wetu Sheikh Ramadhani Kuria bin Kaguo, tupate baraka zake na juhudi zake, wallahi ni kubwa kweli kweli. Wajua nilitaka kusahau kwa sababu leo nilimuona anadiri kwenye kamera kamera, nikasahau tena fani yake kubwa. Nikasema kisha kuwa kameramani nini, habari zake nzito. Sasa huyu bwana huyu siku moja nitaka tuhadisie, maana yake huyu bwana habari zake nzito, ashawahi kufanya mnakasha na Yesu, unaona mchezo
Yesu Tongareni.
Yesu atongareni. Usione mchezo bwana. Usione mchezo. Na baada ya hapo.